Tena ni kibaya, lakini ninachokizungumza kiwa kina maana kubwa na kikakusaidia kwenye maisha yako.
Wewe ukienda kukifanyia kazi itakusaidia.
Kwa hiyo nifuate ninachosema, usifuate ninachotenda. Ukifundwa na mimi huachiki.
Miaka dahari.
Ah, chezea IshaMashauzi wewe.
Akawa anachezea.
Habari ndio hiyo.
Habari ndio hiyo. Kwa hiyo waje kwa wingi, ninafunza vizuri wake na waume pia nafunza.
We, mpaka wanaume unawafunda?
Ukiwa na ugomvi ndio. Yeah, ukiwa na ugomvi na mke na mumeo, wewe niite tu.
Eh.
Eh?
Mume pia unamfunda?
Ndio somo kakwambia mbona unasema mara mbili mbili?
Ndio.
Kwani asifundwe? Nani
Una
Hata ukiniitia hata mzabibu nitamfunda.
Ai.
Naambia shemeji tulia, alafu nakwambia dada kaa nje, nipe nusu saa tu.
Ni, nipe nimfunde mumeo.
Dakika 15 tu ananyoka.
au Gea anasema kwa sababu kuna watu walienda kumfunda wa mwali wa kiume wakaondoka na mwali. Wewe una wasiwasi na hiyo. Bwana harusi akawa
Eh.
Mimi bwana harusi mimi siko hivyo.
haonekani.
Mimi nafunda, nampa maneno na yes anafanyia kazi, na ninashukuru Mungu katika wale wote ambao nimewaozesha hajawahi kurudi nyumbani hata mmoja.
Yeye anaenda kufanyia kazi. Mm. Mwenyezi Mungu akubariki sana.
Na wengine wapo mpaka na waume zao mpaka leo na wanachukuliwa nje. Yaani wengi, yani anayefunza na mimi hatoki.
Mm.
Na ndio maana nasemaga siku zote usijali mimi nimeachika na ngapi.
Lakini umeachika mara ngapi? Na Isha umeachika mara ngapi?
Si kazi yako mara mbili.
Mara mbili.
Yeah. Hiyo yani ki official kuolewa.
Ah, kwa si ndio ndoa mbili yani.
Na kuuliza umekubali, nimeulizwa mara mbili.
Ah, kwa umeolewa ndoa mbili na umeachika mara mbili.
Ndio, ndio.
Sasa hivi huna mume.
Sina mume bado. Bado jimbo liwazi.
Jimbo liko wapi?
Toba.
Nikitoka hapa jimbo liwazi, apige tu simu yangu.
Ndio maana alikwambia Isha na mambo yake.
Na mambo yangu maresh. Wala sio meusi kama mkaa.
Umeona eh?
Mambo yako meupe.
Meupe kama tishu.
Habari ndio hiyo.
Piga kelele kwa Isha yake.
Wewe.
Kwa kuachika mara mbili.
Aya, nimeachika mara mbili.
Usijali kaachika mara ngapi, fuata anayokuambia.
Lakini ukifundwa uwachi.
Uachiki. Kwa sababu mimi naweza nikaa nimeachika labda kutokana na mapungufu ambayo yapo, ambayo
Ehe.
Sana.
hayawezi kuenda sawa.
Kweli.
Mm.
Ndoa ya kwanza niliachika kwa sababu nilikuwa mdogo. Ndoa ya pili haikuwa riziki yangu.
Ndio.
Mm.
Safi kabisa.
Yes. Lakini mimi mume nilikuwa nampenda, ndio.
Ndoa ya pili ndio hii ya Tevez eh?
Nilikuwa nampenda mpaka kwenye nyimbo.
Mm. Ukweli.
Baby I love you.
Toba.
Mm.
Nani atapata bahati hiyo?
Kwa kweli.
Mpaka kwenye usingizi.
Maana vitu hivyo ni bahati, kwa nini simchukue mtu yoyote tu nikafanya naye?
Kweli, kwa kweli ni kweli.
Kwa hiyo
Ulifanya naye video
Kila mtu
ndio, kwa
kwenye
anamtua.
hiyo ndio maana nasema wasijali kuhusu mimi nimeachika mara ngapi.
Achezea.
Yeah.
mm.
Kwa sababu unaweza kama naitaka ndoa lakini mwenye kunioa amesema mimi.
Mm.
Kwa hiyo kuna vitu vingine huwezi kuvilazimisha.
Mm.
Riziki hailazimishi.
Yote Mungu anapanga.
Yes, yes.
Sawa sawa.
Wazungu wanasema everything happens for a reason.
Mm. Ameenda kwenye kuimba kidogo.
Amekwenda kwenye kizungu kidogo bibi Aisha Mashauzi.
Kwenye kitu.
Hatari.
Basi sawa, na sasa hivi najua mambo ya kwenda kwenye maonyesho tena hakuna kwa sababu ya janga hili tulokuwa nalo la corona.
Hatari. Hatari.
Maisha yamekuwaje hivi Isha?
Maisha yamekuwa magumu kiukweli.
Eti eh?
Yeah, magumu kwa sababu tushazoea utoke ndo upate.
Ndio upate riziki.
Mm.
Kwenye mkusanyiko ndo angalau pale mtu anakuja ati.
Anakutunza eh.
Ukirudi nyumbani mwenzangu unafanya kuhesabu, tuna vitoga kama hivi.
Mwenzangu.
Ndio.
Lakini sasa hivi hakuna. Lakini kikubwa ni kwamba tumshukuru Mwenyezi Mungu
Hakuna.
Mm.
na tuzidi kumuomba, kwa sababu mpaka anauleta ugonjwa huu hatuwezi kusema ni mtihani au kitu gani, yeye mwenyewe ndo anajua kwa nini
Mm.
Mm.
mgonjwa upo. Kwa kubwa tumuombe Mungu uweze kuisha na wengine turudi katika makazi yetu ya kutafuta
Mm. Kabisa.
Kabisa.
riziki za kila siku.
Mm.
Mm.
Lakini tusipeane vitisho vitisho, tufuate tu zile taratibu ambazo tunapewa na serikali yetu kupitia wizara
Mm. Kwamba tunapewa
Wizara ya Afya.
husika.
Mm.
Yes, kwa hiyo tusikilize kwa makini na tufanyie kazi. Unajua mtu mwingine anachukulia hizi tu,
Sana.
sana.
Masiala.
tunatakiwa tufanyie kazi. Yaani kama tumeambiwa tunayo mikono, tunayo.
Tuna mikono.
Tuvae maski, tuvae. Tutumie sanitizers, tutumie.
Kweli.
Mm.
Mm.
Tuepuke mikusanyiko, tuepuke. Lakini kuna watu wengine sasa hivi utakuta wanapeleka watoto beach. Watoto wamerudi mashule, anatafuta mwalimu aje awafundishe tuition.
Mm. Nyumba.
Kwa hiyo we mwenyewe mzazi sasa hivi ndo unatakiwa ufanye jukumu.
Mm.
Kuna wazazi wengine hawajui hata kukaa na watoto wao kuwauliza shuleni ilikuwaje ilikuwaje. Kwa hiyo huu ndo muda mzuri ambao unatakiwa wewe ukae na familia yako na mtoto wako.
Hawajui kweli. Na wale wenzangu waliopeleka watoto santi wakati wengine wenyewe ndio hivyo tena this is
Mm.
Balaa lipo.
mtihani.
Mm.
Mm.
Awambie tu watoto wewe usiongee sisi sana, hauko na madam.
Mm.
Na kule huko na madamu wako hapa
Hivyo. Yes, kwa hiyo mwisho wa siku tuombe Mwenyezi Mungu ili janga liishe, lipotee, watu wapone ambao wanaumwa.
Amina. Mm.
Sana.
Mwenyezi Mungu atusaidie tuweze kuendelea na shughuli zetu. Kwa kiukweli bila ya kupona watu wanaoumwa na bila kupungua idadi hatuwezi kuwa sawa.
kama kawaida, mambo yataendelea kwa magumu.
Yes, na ugumu ina maana tutakopana mpaka basi.
Mm.
Hivyo
Mm.
We bwana.
vigogo tutakimbiana.
Kwa kweli itakuwa mtihani. Na wimbo huu wa Mapenzi Mshumaa umeutengeneza mwenyewe au kuna mtu amekutengeneza?
Yeah. Yes, nimeandika mwenyewe.
Na mziki ndo amekuwekea?
Muziki vijana wangu ambao ni Rajab Kondo, yes, pamoja na Kalikiti Moto Mafia.
Mhm.
Yes.
Ndo ameweza kutengeneza huo wimbo wa Mapenzi Mshumaa.
Yeah. Yeah, pamoja na J4 Binji na Bass.
Mhm.
Yeah.
Ngoja tusikilize Mapenzi Mshumaa, afu bado tunarudi. Tuko bado na IshaMashauzi.
Queen.